Katika kijiji hichi ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu nije nisaidie kijiji hichi, maana ni kijiji ambacho kinaonekana kinaangamia. Ndio maana nimekuja huku.
Kulungwa, mimi simuelewi, labda wewe unaonaje?
Usiogope. Ni kijana mdogo sana. Kijana wetu hapa amefanya kazi nzuri sana. Ndio.
Tunafanyaje sasa?
Kinachofuata ni adhabu kali juu yake, na mpaka aseme ametoka wapi na amekujaje katika kijiji hiki bila taarifa.
Kamateni huyu, mpelekeni batoni apate adhabu kali mpaka atakaposema yeye ni nani, ametokea wapi na imekuwaje amefika katika himaya yangu.
Yaani kaka,
Nini?
unapenda kulala nyuma ya nyumba.
Sasa mdogo wangu, huku si ndo kuna upepo mzuri? Mimi nikilala huku napata upepo mzuri, sio kule mbele. Kule mara jua likuchome. Ndio maana napenda kulala sana huku nyuma. Ehe, cha kuzurura. Ulikuwa wapi?
Kaka, nimetoka kwa marafiki zangu, lakini kaka nilichokutana nacho.
Umekutana na nini?
Kaka, nimekutana na walinzi wa chifu wakiwa wamembeba huyo mbaba. Yaani anavyoonekana, mavazi yake, yaani sio kama sisi hapa.
Hayafana nini na sisi?
Ndiyo.
Mdogo wangu, kama unavyojua chifu ni mtu mwenye roho mbaya sana. Na kama huyo kijana ni mgeni kwenye hiki kijiji, basi anaenda kupokea adhabu kali kutoka kwa chifu. Na kitu kingine mdogo wangu nikushauri. Siku nyingine ukiwaona walinzi wa chifu ama ukimwona chifu mwenyewe, jaribu kujificha au kumwepuka. Akipita kisha utaendelea na mambo yako, kwa sababu chifu anaichukia sana familia yetu.
Kwa nini chifu anachukia sana familia yetu?
Una haki ya kujua kila kitu, lakini bado ni mapema. Ukikua nitakwambia kila kitu kwa nini anaichukia familia yetu. Sawa mdogo wangu?
Sawa basi, ngoja mimi nikale maana nina njaa.
Na ndio upunguze kuzurura sasa.
Haya.
Wasije wakakuteka na wewe nikaja kukutafuta mpaka nikachoka.
Sawa.
Nenda ukale, lakini usimalize ugali na mimi sijala, maana unakula wewe mtoto wewe.
Haya.
Mwidiwe.
Mpole. Naomba unipishe mara moja niongee na huyu mtu.
Sawa Malkia.
Mimi nimekuja kwa lengo la kusaidia, ila naomba uniambie ukweli. Hapa umefuata nini na nani kakuleta hapa?
Mimi nimefika kwenye hichi kijiji ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tu.
Ni nguvu za Mwenyezi Mungu zimeniruhusu kuja huku. Lengo la kuja hapa, nimekuja kukomboa kijiji chenu kwa sababu ni kijiji ambacho kinaangamia.
Maana naona bado unashindwa kuwa mwelewa. Basi kaa hapo hapo uje upewe adhabu basi.
Kulungwa, kuna kitu hakipo sawa, na kitu hicho kinamhusu yule kijana aliyeingia katika ngome yetu. Kijana yule anaonekana sio kawaida, sio tu muonekano, bali pia anaonekana ana nguvu. Sasa ananiogopesha, hasa maneno yake.
Au niamini?
Nakuamini sana sana, na hakuna mtu yoyote ninayemwamini katika kijiji hiki kama wewe.
Labda tu nikuondoe hofu. Umenichagua katika kijiji hiki si kimakosa. Na nilishakwambia tayari yule ni kijana bado ni mdogo sana. Na isitoshe ile kazi sitaifanya mimi. Ataifanya huyu kijana wetu mdogo.
Kulungwa, tumefikia awamu ya kumdharau kijana yule mpaka unataka kumtumia mtoto. Kwa nini usingefanya mwenyewe? Ha?
Ondoa shaka.
Sawa. Basi mimi nakuamini, maana wasiwasi wangu ni juu ya utawala wangu. Niliutaka kwa nguvu, nikaupata kwa nguvu. Sitohitaji mtu mwingine aje atawale nikiwa bado niko hai.
Labda tu nikuondoe hofu. Na nakuomba uende kwa amani. Ondoa. Nenda kwa amani.
Nani ataanza leo? Aya, Nzala njoo. Aya, mpigeni makofi na muimbe.
Kipengele cha mnazi katikati kuna kikoroma. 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 Katika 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 kuna kikoroma.
Mwingine? Aya, mpigeni makofi.
Kipengele cha mnazi katikati kuna kikoroma. Kipengele cha mnazi katikati kuna kikoroma. Kipengele cha Nazi katikati kuna kikoloma katikati, kuna kikoloma katikati, kuna kikoloma.
Aya, mwingine naye?
Mwiliwe.
Ni mpole. Nyie furahini tu, ila kumbukeni mwisho wa mwaka unakaribia.
Mwingine?
Mwidiwe.
Mwiliwe.
Ni mpole.
Chifu, nina taarifa nataka nikupatie.
Taarifa? Taarifa gani?
Nadhani chifu unanifahamu. Nina uwezo mkubwa sana kutunza siri. Siku ya jana nilikuwa nimetoka zangu shamba. Nina jembe na panga mkononi. Niliwasikia na himaya wakilalamika kuhusu utawala wako na wakisema ya kwamba wana mpango wa kukupindua. Kama unavyonijua chifu wangu, nina uwezo mkubwa sana kutunza siri, nikaona nikwambie.
Ni mwanahimaya gani ambaye umemsikia akiongea maneno hayo?
Kwa kweli chifu siwajui kwa majina, ila ni wanahimaya.
Hakikisha unajua kwa majina, na utakapowafahamu yafikishe majina hayo kwenye ngome ya chifu.
Jesus.